Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji anasema zaidi ya watu 1,000 wanaofiwa wamefariki baada ya kimbunga Idai kusababisha mvua nyingi, mafuriko na dhoruba katika mji wa Beira. Akiutembelea mji huo ambao kila jengo na miundombinu imeharibika, amesema ameshuhudia miili ya watu ikielea kwenye maji na mafuriko. Wafanyakazi wa huduma za dharura tayari wanatoa msaada katika mji huo wa Beira wenye karibu wakazi 500,000, wakisema maisha ya watu wengi yako hatarini na msaada wa dharura unahitajika kwa haraka. Baada ya kusababisha maafa makubwa huko Msumbiji, kimbunga Idai kimeleta dhoruba na mvua nyingi kusini mwa Malawi na kusababisha maelfu na maelfu ya watu kukimbia makazi yao na kuhitaji msaada wa dharura. Hadi hivi sasa, kulingana na maafisa wa serikali ya Malawi, mafuriko yamewaathiri watu 900,000 katika wilaya 14 na kulazimisha zaidi ya watu 16,000 kupoteza makazi yao. Lakini hakuna idadi ya vifo na majeruhi iliyotajwa bado. Mvua hizo kali zinatazamiwa kuwasili Zimbabwe na huenda zikasababisha hasara kubwa pia. Tanzania ni mojawapo ya nchi za kwanza kutangaza kwamba itazisaidia nchi hizo za kusini mwa Afrika zinazokumbwa na janga hilo la mafuriko. China nayo imetangaza hii leo itapeleka msaada wa dharura hadi Msumbiji, Malawi na Zimbabwe.